A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyiduna wa habibana wa azimana maulana Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Wa sharrul umuri muhadathatuha wa kullu muhadathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalah fi an-nar. Allahumma inni a'udhu bika min adhab an-nar. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo insha Allah nimeonelea kuwakumbusha katika masala mazima makubwa ambayo tumeghafilika nayo sana, nayo si mengine bali ni mauti. Mauti, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almaut bab, mauti ni kama mlango na kila mmoja ataupita mlango huo kuelekea sehemu ambapo anakokwenda. Au sehemu nyingine Mtume Muhammad akasema mauti ni kama vile glasi, kila mmoja atainywea glasi hiyo. Ndugu zangu, mauti kwa namna yalivyokuwa na umuhimu kwetu sisi wanadamu, na uhai hauna lolote na si chochote, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Sadaqallahu al-azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kabisa Mwenyezi Mungu anasema tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye kwake yeye ndo mfalme wa kila kitu. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa almauta wal hayata, kaanza kuumba umauti. Ai, hii maana yake inaonyesha kwamba namna gani mauti yalivyokuwa na umuhimu kwetu sisi ndugu zangu katika imani kuliko uhai katika namna unavyotugharibu duniani leo. Kwa sababu kama ingelikuwa ni uhai ndio muhimu kwetu, basi Mungu angeanza kusema alladhi khalaqa alhayy wal maut, kwamba akaanza kuumba uhai kisha akamalizia umauti. Lakini kwa kuonyesha umuhimu na kwa kuonyesha ni kitu ambacho kwa binadamu ndio masti sana kwake, anasema alladhi khalaqa almauta wal hayata, Mwenyezi Mungu ambaye ameanza kuumba umauti kisha akamalizia uhai, na kafanya hivi Mwenyezi Mungu liyabiluwakum ayyukum ahsana amala, ili atizame, ili aone nani miongoni mwenu ambaye atamuogopa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ili mtu akamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, mauti ni muhimu sana kwetu. Hivyo namna gani mtu ataondoka katika ulimwengu huu akiwa amepata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Namna gani mtu ataacha maasi na atakumbuka mauti, kwa sababu ndio kitu ambacho muhimu sana katika maisha ya binadamu. Mauti, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumzia katika sehemu nyingi sana ndani ya Qur'an, kwa namna ya kutilia umuhimu wake, kwa namna ya kutukumbusha kwamba kuona dunia au uhai huu wa kidunia si lolote si chochote, bali mauti ndio kitu muhimu sana. Na Mtume Muhammad anasema mkumbukeni sana huyu mkata starehe za watu. Kwa hakika kwa kufanya hivyo jambo hili nyinyi litakukurubisheni na kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mauti, ndugu zangu katika imani, ni mada ambayo inatakikana kwa Waislamu, inatakikana kwa waumini tukumbushane hii mada mara kwa mara, kwa sababu mauti almaut baghtatan, Mtume anasema mauti huwa yanakuja ghafla. Na kwa nini yanakuja ghafla? Yanakuja kwa sababu ndio kitu muhimu, kama tulivyoona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alivyosema, alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsana amala. Mwenyezi Mungu alipoanza kuumba umauti kwa kutuonyesha kwamba namna gani katika kitu hiki, namna gani huu mauti ulivyokuwa na umuhimu sana kwetu sisi, lakini kwa bahati mbaya na mbaya kabisa tumesahau, ndugu zangu katika imani, tumesahau sana leo, tumesahau sana mauti, ndugu zangu katika imani. Tumeibeba dunia kana kwamba dunia basi ndio tutaishi milele, ndugu zangu katika imani. Leo mabwana mkubwa wangapi ambao walikuwa wanamiliki, lakini mauti ghafla yakawachukua, na badali yake vyote walivyo navyo basi wakaviacha duniani. Leo inshallah ningependa tujikumbushe baadhi ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadhi ya vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuko wapi mtume wetu? Yuko wapi baba yetu Adamu alayhi salam? Adamu ambaye ndiye anazaa wanadamu wote, lakini wapi mauti hayakumchukua, mauti hayakumwacha. Yuko wapi Nabiullahi Nuhu alayhi salam? Nuhu ambaye amejaaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kaishi takriban miaka 950 akifanya kazi ya dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiwalingania watu, lakini kwa fadhila hizo za kuishi miaka hiyo, lakini ghafla mauti yakampitia. Yuko wapi Nabiullah Ibrahim, Ibrahim Khalilillah, Ibrahimu ambaye ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wapi leo mauti yakamchukua. Yuko wapi Nabiullahi Musa alayhi salam? Musa ambaye karimullah, Musa ambaye alipata kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mlima wa Sinai. Lakini mbali na kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii haikujalisha kwamba yeye itakuwa ni sababu mauti asimchukue, lakini mauti pia akamchukua. Yuko wapi Nabiullahi Isa alayhi salam? Isa ambaye amehifadhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mauti pia yatampitia. Yuko wapi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Israeli alayhi salam alipokuja kwa bwana mtume Muhammad akamtaka radhi mtume Muhammad kwamba je, unaonaje uombe kwa Mwenyezi Mungu au la? Mtume akasema hapana, tekeleza kama ulivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako wapi mashekhe zetu? Wako wapi maimamu zetu wakubwa, akina Imamu Shafi, Ahmad, Abu Hanifa, Imamu Malik, Anas bin Malik? Wako wapi hawa ambao wao katika maisha yao hawakufanya katika mambo ya mzaha, hawakufanya mchezo mchezo katika maisha yao, bali wao maisha yao waliyawekeza katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuisimamia dini ya Mwenyezi Mungu, lakini wapi mauti yakawachukua.